Tuseme ni fuckmate kwangu.
Ni?
Fuck mate aje babe, aje.
Ngoja tu muongeleshe tu.
Tulia, tulia.
Aje.
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umwoni wa mana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Ni aje, ni Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. Leo tuko Embakasi Pipeline, kwani si ni pipeline hapa. Niko na makaposi hapa wanapendana, wapenda nao. Nimekuja kuvunja ndoa lakini si kuvunja, ni kuunda, kutengeneza. So huyu ni boyfriend wako na wewe ni demu wake. Ni aje?
Poa.
Alafu mazee msisahau kusubscribe kwa Johncena Silver TV. Mko na mchezo sana, mna watch na mnapita tu. Tuende 10K subscribers mazee. Ni aje, ni aje?
Poa poa.
Fresh.
Yeah.
Ni aje?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Mimi
Mimi wewe naongea na nani?
najulikana kaa Baba Oti.
Baba?
Baba Oti.
Wewe ni baba mtu huyu anaitwa Oti.
Eh, Oti.
Oh, Otis.
Otis. Ni ka junior hivi.
Kajunia, mko na Kajunia.
Eh.
Mko fresh again.
Eh, kabisa.
Kako wapi Kajunia?
Kwa nyumba.
Unaitwa nani?
Naitwa Kate.
Kehehe. Cat, Catherine, Kate.
Eh, Kate. Kate, yeah.
Oh, Caty ama Te.
Yeah. C A.
C A C A T.
Yeah.
Sio ni cat, paka.
Au.
Hmm?
T E.
Oh, Te. Oh, fresh.
Eh.
Mimi naitwa Johncena Silver.
Mm.
Na kawaida yangu ni kama kawaida.
Eh.
So nafanya show inaitwa Loyalty Test.
Mm.
Tunacheki kama uhusiano wenu wa kimapenzi uko sawa ama kuna venye mna share share na watu wengine.
Eh, kuna venye tunashare na watu wengine, so sijui shida ni nini na bae wangu. 'Cause anashinda amerukaruka, akitoka job haingii kwa nyumba, so nashindwa shida ni nini na yeye. Mtoi haprovide mtoi na tuko na mtoi na yeye.
So kuna venye makosa iko, nimejua nikakuja tu.
Eh, kuna makosa.
Nilifanya fresh nikawasimamisha.
Yeah.
Mkakubali, juu ulikubali haraka juu unajua nimekuja kuwasaidia nini.
Eh, nilikubali.
Hey bro, loyalty test ni nini unajua?
Yeah. Loyalty test. Loyalty test nimeisikia mtaani lakini
Wapi inazunguka zunguka ama inafanya nini?
inazunguka. Nimesikia tu kwa mamna wangu huku.
Maredio? Mamuna?
Mamorio wangu bado.
Oh, mamuna ni mamorio. Ni nini sasa hiyo loyalty test umekuwa ukisikia wanasema ni nini?
Nimesikia tu fununu lakini
Fununu ni nini? Ni fununu gani?
fununu yani kaa kuna morio wangu juzi alinichapia. Alikuwa kwa hiyo kipindi alipatikana akiwa tu ametulia ghafla hapo hapo.
Kwa nyumba ya wenyewe. Wase wakakuja wanataka kuangalia simu yake.
Wase alibonda aje lakini.
Alibonda juu alikuwa anacheza na wewe unataka kubonda nini?
Mi siezi bonda.
Si umesikia mama anasema kuna venye uprovide mtoi.
Mi mtoi wangu namprovidia kila kitu yenye anataka. Na mimi kwa hii dunia mtoi wangu ndio kila kitu.
Na so mtoi ndio kila kitu, si mama
Mama najua yeye ndio the next thing lakini mtoi ndo anakuja wa kwanza.
wa kwanza. Wewe ndio wa pili. Wewe ndio wapi?
Wa pili.
Wa pili. Sasa mmekuwa mmeoana?
Aya, hapana bado. Mm.
Bado?
Ndio ilikuwa tulikuwa kwa hiyo harakati. Ndio tuko kwa hiyo shughuli.
Na sasa mmekuwa kwa hii relationship yenu miaka mingapi ama miezi mingapi yani?
Just for one year. Mm.
Ni 1 year ama ni 2 years bro? Sema ukweli.
Ndio inafika, hii ndio month inafikisha 1 year.
1 year. So ni tuseme ni 1 year yako sawa.
Makosa.
Na unampenda?
Mi nampenda kaa kila kitu kwa maisha yangu.
Unampenda kama nini?
Mimi mi nampenda venye tu ako hivo na mi nilimpenda tu akiwa hivo.
Na sasa mimi nimekuja kuona kama mko sawa ama kuna venye. So unajua lazima tu clean the streets bro. Streets ni chafu. So hiyo kusafisha lazima niingie kwa simu zenu tuangalie kama kuna venye mna chat chat tu na mtu mwingine. Si unajua tu kawaida yetu ni kama kawaida.
Lakini hiyo mambo ya simu. Simu yangu yani mi hupenda ikiwa tu hivo nikiwa mi nayo.
Unaipenda simu yako kuliko kitu.
Sipendangi si ndio. Kuna ma information zangu zingine sidaingi nishare na watu.
Madocument zingine za shule. Unadanganya na simu wanafunzi.
Hadi acha ya shule, yani kuna vitu tu zangu muhimu.
Sasa hizo muhimu hatuziangalii sana. Tunaachana nazo, tunajua vitu muhimu zako ni vitu zingine kama picha picha, tuingie kwa picha.
Lakini tu
Photo hazina shida, photo naweza waonyesha lakini
basi ni message hutaki.
hadi achana na message, kuna information tu zangu ziko hapo.
Sa hizo tutazijua tu baadaye. Uko ready?
Eh, niko ready.
Tuingie kwa simu.
Eh, kwa simu yangu.
Simu yako uko nayo?
Yeah, simu yangu niko nayo.
Bro, simu yako uko nayo?
Simu yangu lazima ikue. Simu yangu niko nayo hapa.
Sasa nilikuwa naomba hivi, ikuingie kwa mkono hivyo na wewe yako kwa mkono. Unataka kudelete na niko chonjo bro, huwezi delete.
Hakuna kitu nataka kudelete. Kuna message imeingia.
Ya mrembo ama ya kazi.
Hapana, ni M-Pesa.
Sasa fanya hivi. Switch your phones. Siku zima umpee huyu akupee yako. Exchange. Naona unataka kuizima. Ulikuwa una raha sana unataka kuizima.
Kizungu, kizungu, kizungu unajua ndo saa zingine inaendanga.
Umesikia ku switch unataka kuzima, una raha mbaya.
Kizungu tuliacha, tuliachia wenyewe.
Peana mama.
Shika ndio hii simu yangu.
Na wewe fanya hivyo hivyo. Sasa nataka tuangalie kwa message. Ukipatikana makosa tunaongea tu, si kukosana.
Yeah.
Si kupigana. Ama umeishika simu yake?
Bado sijai, leo ni mara ya kwanza.
Na wewe umeishika simu yake?
Simu yake hunipatia saa zingine.
So wewe ndio upeani. Juu wewe ni mwanaume wa nyumba.
Si unajua mwanaume sheria ni sheria tu.
So umesema bado hamjaoana ama umeoana? Umeoana?
Bado.
Bado. Mnakula mali tu.
Mari ndo napanga hivi soon, tuseme next month hivi.
Mnakulana tu mali, mnakula mali namaanisha.
Kukula mali. Hiyo si unajua ni sheria lazima sheria lazima iendelezwe.
Mazee msubscribe, mazee subscribe bana. Acha mchezo. Sasa fanya hivi. Tuangalie kwa simu ya nani?
Yake.
Tuanze na yake. Wewe mbona tuanze na yake? Kuna haraka ama uko na tamaa ya kuingia kwa message?
Eh, niko na tamaa juu sijawahi shika simu yake.
Tuanze na hii basi. Mimi nataka tuanze na hii.
Eh.
Usianze kisirani. Unaweza anza kisirani before tumalize kuangalia yako. Ama maybe mimi unajua kuna ujanja mwingine unaweza taka kuanza na yake upate makosa, ujam ndio useme nipe simu yangu. Si ndio na plan tuanze na hii.
Sawa.
Wewe ukipatikana makosa unatuacha muda bado pia yeye tuangalie yake. Usijam sana haraka. Ama ukisikia kujamu na unaweza muuliza, lakini kujamu ni kawaida.
Haina shida.
Ama ni aje? Ama
Kujamu, watu hukasirika lakini bado unakasirikanga lakini ni kusahau.
Lakini kama ni wako ni wako tu.
Si ndio, kaa kitu ni yako ni yako.
Tuingie kwa simu. Hiyo ndio main agenda. Na msubscribe bana. Subscribe. Fungua simu. Ehe. Hebu teremka kwa hizi. Tuanze na kupigia simu. Tuingie hapo kwa calls, call logs hapa. Unaona, aha. Sam. Sam namjua.
Huyu ni Karo na
Sam namjua Samuel.
Samuel simjui.
Si umuulize brother. Ama sawa. Tuendelee tu chini. Ukisikia kuuliza kitu nauliza, cheki cheki, unaweza muuliza ni kenye unaona hapo tu.
Mbona hapa boy kama Mato. Mato na simjui yali, lakini Sam
Unaweza songa hivi na yeye muangalie message pamoja. Simama tu hapa hivi. So. Songora songora iko tikocha. Muonyesha hivi.
ka huyu Mato huyu mtu wa stima.
Muulize.
Mtu wa stima naona hapa kuna
Baada mpaka amesema mtu wa stima. Mtu wa stima ni mtu wa stima, check kwa message. Mtu wa stima ni mtu wa stima. Ama kuna stima zingine zinanya anakuja anatengeneza stima wakati ya huko.
mtu wa stima. Mtu wa stima nimesikia
Cheki. Au ni kweli ni stima. Tuende mwingine, ni fundi wa stima.
na huyu nini
Kwani kuna wakati stima iliharibika nini?
Eh, kuna wakati iliharibika.
Unajua bro, hiyo stima iliharibika kama huko.
mimi sikukua, hakuna siku nimejua stima Kenya imeharibika.
Kanini umesileki sana, weka password, weka hiyo ka kitu. Ujui.
Mimi sijasikia nini.
Naona hata una haja na nini yake, unaangalia kando usione ni gani. Naona profile amekuweka wewe. Kwa nini unaona amekuweka wewe?
Naona
Anakupenda basi. Wewe mwenyewe umeweka nini? Hujaweka kitu. Usiangalie message, ngoja tumalizane ndio uangalie wanachat na nani, nasikia tutaangalia pamoja. Nitakusaidia hapo ukiwa Unaweza anza kuuma mapema lakini najua hawezi kuwa na makosa, jua anakupenda. Hapo tu iko sawa, tuingie kwa nini? Tuingie WhatsApp. Ingia hapa, achana hapo. Huyu mrembo mazee, huyu mrembo naona hata chat na watu. Naona mazee iko sawa. Eriko mtu wa power. Mpaka mzee mtu wa stima, kuna mtu wa power. Na mtu wa power ni nani na yeye?
Ni mtu wa stima bado.
Majina tofauti ama ni watu tofauti tofauti?
Ni watu tofauti tofauti. Huyu akikosekana huyu anakuja.
Hebu tuelezee vizuri tujue inamaanisha nini?
Kuna wa karibu na kuna wa mbali. So stima ikiwa imeharibika kwa nyumba kuna kuanga na shida ya stima. So ule wa karibu mwenye ako karibu ndio nampigia anakuja.
Mbona caretaker?
Caretaker hajui kutengeneza stima.
Si unamwambia anakuja na mtu wa stima.
Sasa hapo we.
Bro, muulize tu bro. Unajua kama una
Mi najua kazi mi hufanya inanifanya mi hukuwa busy sana. Sasa kitu ikifanyika kwa nyuma namwachianga ye.
Yeah. So niache kuuliza maswali mingi.
Ah, maswali maswali.
Maswali mingi. Ni sawa.
Ka hapa naona bado kuna nini?
Kuna
Mato. Mato wa TV.
mara mbili. Fungua ehe. Hapa hakuna message ambayo unaweza zingizia bro. Hebu ingia hapa kwa calls, kwa picha, tuingie kwa picha. Naweza kuwa kuna hao mastima amekuja kupiga picha kwa nyumba na hii simu ya bibi yako.
Hapa naona tu picha zangu. Huu ni OT. Na si unaona tu ni picha zangu na yeye, hakuna zingine.
Sasa mtu huyu ndio mjunior.
Ndo mjunior huyu.
Ah, mnafanana mazee. Ah?
Lazima
Mnafanana hata hii naona hii ni hii.
uwakilishe. Si unajua?
Ama nimekugonga sana.
Hapana, hujani haina shida.
Mi naona tuingie kwa hii simu juu ya nini muda. Eh?
Simu yangu,
Kuna kitu na kutembea mazee, acha nikuokoe. Nikuokoe maisha. Tunaweza ingia kwa hii nyingine. So umeridhika? Mtu wa stima ni mtu wa stima.
Eh, ni mtu wa stima.
Naona mtu wako hana maswali mingi.
Eh.
Ama anakupeleka polepole ndio usimwache.
Maybe siwezi jua.
Na lakini wewe ni mrembo. Aliangukia. Ndio maana na hata makosa akifanya makosa anakuuliza.
Sometimes anauliza, sometimes haulizi.
Na wewe akifanya makosa unauliza ama yeye hafanyi makosa?
Eh, anafanya makosa mingi sana.
Kama gani?
Kama hiyo akitoka job hafiki kwa nyumba on the time, anapita pita nje, vitu kaa hizo. Ukimuuliza ametoka wapi?
Naenda kula ndizi za 3 10.
Eh, anaenda kula ndizi.
Ama anaingia kwa area anachukua zile ndizi 6 10.
Eh, anapitia na huko, sijui anakula na kina nani, anakuja kwa nyumba late. Ukimuuliza analeta shida.
Tuingie tu kwa simu bro. Uko sawa, tunaweza ingia kwa simu ama kuna venye?
simu yangu haina shida. Mnaeza ingia lakini mnaeza angalia simu bado.
Sawa. Tuingie kwa nini? Tuanze na calls, hapa kwa calls.
26.
Utafuta kwa calls. Kwa calls hapa. Hakuna kwa calls. Kwani ume delete calls bro? Kwa calls.
Calls ziko, ndo hii calls hapa.
Hakuna wapi?
Calls ziko, siwezi sija delete kitu.
Kwa calls ya delete. Ama hujapigia mtu?
Hakuna mtu nimempigia. Hadi last year ndio nilikuwa nimempigia.
Acha tuone kama kuna SMS. Alafu tuingie WhatsApp baadaye. Unasikia roho inakwambia uingie na wapi? Ama tuingie tuanze na wapi? WhatsApp calls nini?
WhatsApp.
Unataka WhatsApp?
Yeah.
Ingia WhatsApp. Tuingie WhatsApp. Naona kuna nani hapa? Eileen. Scroll, scroll, scroll. Naona mambi vitu hapa. Scroll, unajua nini? Hata amepin. Unajua kupin ni nini? Unajua hivyo amekuja on top. Triza. Triza, Triza. Maajabu ya Musa utaona Firauni. Triza ni nani?
Triza. Triza ni kuzo.
Naona mrembo anahema mbaya. Anahema kuhema.
Triza ni kuzo.
Wow.
Siwezi mpima na mama.
Kenye nimeona mimi sisemi. Sitaki nikuangushe. Sema tu, jitetee mapema. Wow. Bro. Ni noma. Soma tu hii. So, jisomee tu. Hiyo.
Of course, you are amazing and sweet. So, huyu ni Triza.
Huyo ni ule kazini yangu nilikuwa nimekushow.
So, unachat na kazini yako vitu kaa hizi.
Si unajua tu lazima makazini pia uonyeshe love. Uonyeshe venye unawajali.
Love gani?
Ona hii. Hiyo. Soma hii.
Give you the beat and the voice.
Jitetee bro, naweka mic moja mic moja hapa. Tumalize mbio mbio. Jitetee faster faster. Soma hiyo message. Soma isikike.
Ati.
Wa, ametense.
Haya.
Ametense, ametense kusoma.
Siwezi mpima.
Lakini unampima mazee.
Siwezi mchocha.
Mpaka unaambia kazini yako, unajua unampenda. Naambia kazini yako unampenda. Soma tu, jisomee tu ulize maswali. Utaachwa. Kiacho utafanyaje?
So, mnaitananga na Triza babe. Triza ndio unamitanga na yeye kwa simu yako babe.
Babe, si unajua tu ni wewe mmoja. Hakuna babe mwingine.
Na babe Triza mwenye ako hapa ndani.
Soma hii. Mbona usome isikike watu wenye na watch wanaona?
Huyo si nimekwambia ni kuzo.
Waone.
I love you too. Huyo ni Triza.
Si unajua tu wewe ndo unaweza kutumia tu I love you. Hakuna mwingine.
Na hizi zimetoka.
Huyo ni kama ni best yangu. Huyo wa kazi, best yangu wa kazi.
Si umesema ni sister yako Triza, kazini yako?
Eh.
Kazini yako mnachat naye hivi ama?
Basi ingie kabisa. Muulize hizo message. Muulize hizo message zote hizi. Soma tumsomee kwanza hii anasema aje? Ehe, I can get enough.
You always give out you too.
I can.
It is. Hebu kwanza ati I like your ride too, eh?
Unaenda una ride baiskeli mbaya.
Mimi kuride unamaanisha aje?
Acha tu ajionee hapo. Baiskeli unaipeleka mbio ama ni cheki hapa. Imeenda wapi? Ndio hii. Soma bro. Jisomee huyu nani? Triza alikwambia. Huyu cousin yako alikwambia. Thanks babe. Soma hii bro, changamka.
I like
Ama umetense na wewe. Sasa nyinyi wawili mkitense tutasaidiana aje?
Si hata kutense. Huyu nimemwambia huyu ni beshte yangu.
Aya, soma hii message basi hiyo ya beshte yako. Watu wasikie.
I like your ride.
Maliza.
I like your ride too.
So baiskeli unaipeleka faster mbaya.
Kuna nini? Si unajua hiyo siku
Ama si hiyo baiskeli ni mlima gani? Jogoo Road ama Mombasa Road?
Ai, Jogoo Road.
Unaenda mpaka tao, unarudi na baiskeli kama unaenda nini? Unavaa reflector.
Reflector.
Ukipeleka baiskeli barabarani ndio magari wa kwani wasikukanyage. Unajua kwa giza giza duniani, kwa giza giza dunia ni mbaya bro.
Lazima utumie na bado uvae helmet.
Acha tu tuongee kimwanaume. Unatumia condom. Huyo kwa trees unatumia condom.
Condom situmiaji mimi.
Bro, unajua kujitetea. Unaweza endelea kusomesha ama natosha?
I like your ride too.
Hebu. So umekuwa unaifikiria fikiria.
Babe. Eh.
Soma hiyo, I can't get enough of you babe.
I can get enough of you, babe.
Lakini hizi text ni mingi.
Mi acha ni huyo tuseme ni kama tuseme ni fuckmate kwangu.
Ni?
Fuck me aje babe. Aje.
Ngoja tu muongeleshe tu.
Tulia, tulia.
Aje. Mbona unanidanganya? Eh? Niambie nani?
Unajua.
Huyo ni nani?
Check ngoja. Si muongee tu msolve hii kitu bana.
Tulia.
Lazima niambie ni nani?
Mako umemtoa kofia?
Wewe tulia.
Cheki.
Huyo ni nani?
Tulia babe. Unataka kuniaibisha kwa watu.
Eh, huyo ni nani babe?
Cheki, unajua mwanaume ashiki, usiwezi mpiga, huwezi bro, si eti unataka kumpiga na wewe.
Lazima niambie, mi namwacha.
Ah, siwezi mpiga.
Ongea tu, ongea tu,
Hapana,
Huyu ni
ongea.
namwacha.
kama
Namwacha leo.
Niambie.
Sasa unajua
Bro, mwambie tu fuckmate ni nani? Fuckmate. Ni fuckmate na si fuckmate ama nini?
Niambie saizi.
I'm fuck naye. Don't fuck.
saa mimi nikikuja kwa nyumba jioni kama mwanaume, bibi yako kaa kupendi
You don't give a fuck, bro. You give a hot fuck. Usimshike hivyo, mwachie tu mu.
anakuja analia kwa.
Kwani bro, huwa anakupiga sana kwa nyumba?
Hiyo hadi ni kando the first time.
Ama una nguvu ya kupiga, una nguvu ya kupigana? Mwanamke apigwe, sawa?
Nguvu niko nayo lakini ni respect.
Eh. Na ama rada shida ni gani? Muulize, mwambie akupee tu venye Kenya anataka.
Niambie kenye unataka.
Mimi nataka kwako.
Unataka
Mi nimekuwa nikikushuku kwanza huyo mtu wa stima.
mi umenishuku na mtu wa stima? So unataka kuniacha?
Si ati nikuacha, ni hukushuku nimesikia oh, kuna vile mtu wa stima.
Acha tukae hivi.
Kuna vile mtu wa stima anakuja masaa yuko na nasikia
Mtu wa stima, mtu wa power. Hiyo message ni hiyo, unajua huja explain pia wewe poa.
anakuja kila siku kunijengea stima.
Eh, sijasikia poa kabisa.
Huja explain poa, kuna ku explain poa. Mtu wa stima ni mtu wa stima wani yupi?
Ni mtu anatengenezanga stima kwa nyumba.
Mimi nataka tumalize hii story. Unampenda mpaka viatu umeachacha huko.
Eh, nampenda sana.
Bro, unapenda. Ukiona mrembo tu anakaa kutu kwako na kwambia anakupenda, umefanya makosa, jua anakupenda. Si eti hana option ama hana mtu mwingine mahali anaweza enda. Anakupenda.
Pia mimi nampenda, pia mimi nampenda na najua nampenda sana. Lakini sasa issue ya mtu wa stima, hiyo ndo big deal kwangu.
Na unakaa mpole bro, unajua ndio maana anakushikashika tu.
Ah, sikai mpole, lakini si unajua.
Eh. Oh. Kuna miaka mingapi?
I'm 20.
Una miaka mingapi?
Mimi niko 25 sasa.
Ah, uko 19 bro. 19. Yeah. Unamshinda 1 year.
Eh, namshinda.
Bro, lazima upigwe hapo. Kwani ulizaa ukiwa na 19 years?
Ai. Mimi ni kurepresent familia, unajua tunataka kurepresent mzae.
Eh. Ni noma. Sasa bro, wewe ni mdogo wake lakini mapenzi si miaka. Sawa.
Mapenzi haibagui.
Mapenzi si haibagui. Miaka ni namba tu. Mpendana bana, acha kucheza mwingine.
Mi hadi hiyo story ya huyo dem hadi sijui imekujaje. Hadi sijui imepatikanaje kwa simu.
So ni 19, ni lini uko 19 years? 19 years.
Mimi? 19 nilifikisha kitambo.
Sasa tena umegeuka juu yeye na nini? Ako 20. Ah, ni sawa. Ushageuka tena juu umeona ni aibu. Sawa bro. Sasa fanya hivi mazee, mpendana, giza imeingia.
Yes.
Acha tu si msamee tu, akimsamee.
Eh, namsamea na akirudia tena namwacha. Umesikia?
Huwezi pata makosa kaa hiyo tena.
Sasa mpe simu yake kwanza nimwambie kitu. Na wewe peana simu. Hizo message bro, text you demu sasa mwambie bibi yangu ameona hizi message. Demu wangu. Si umesema ni demu, mwambie tu wife juu ako na mtu wako. Mwambie wife ameona hizi text. Mtext sasa nikiona. Wife ameona hizo text na amekuja juu sasa kuanzia leo mimi sitaki story zako.
Acha nimwandike tu sitaki story.
Si nusu. Hiyo message haijakamilika venye nimekwambia. Anza na huko mwambie jina yake Triza. Anza na Triza. Sitaki story zako, bibi yangu ameona hii simu, amesoma message na amekasirika sana. So mi napenda bibi yangu sana na mtoto wangu Otis. Alafu maliza kumwambia stupid. Ah! Ngoja wewe unaandika vitu hakuna. Wewe unaandika tuna hiyo haiwezi jua, hiyo haiwezi jua bro.
Ndio hii, ndio hii nimeandika.
Hii sasa hivi. Tuma. Imeenda, si ndio? Imeenda.
Ishaenda.
Sasa akiona baadaye ukuwe naye simu karibu. Sawa?
Sawa.
Si unaona nimesolve vizuri.
Eh, asante.
Lakini wewe pia acha kutembea na mtu wa stima.
Sawa, nimeacha. Ni atakuwa nampigia.
Sawa. Ende huko mkiongea muone venye mnaunda familia yenu.
Sawa.
Sawa.
Sawa. Mazee mpendane kabisa, mwache jokes. Mnaishi floor gani?
Sisi tunaishi plot.
Mnaishi plot ama gani? Yeah?
Tunaishi tu hapa kwa hii plot.
Sawa, teremka basi venye mnaishi bro. Uenda muone mjunior maybe amelala.
Poa. Poa poa.
Sawa mazee, si mnajua ni Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. Giza imeingia mbaya. So mnaona venye imekuwa na mtu wangu wa nyuma wa kamera ni Lamonike. Mazee, muende YouTube yake msubscribe pia yeye mpe support ya kutosha mazee. Pia yeye anafanya maloyalty kinyama. Yeye ni anafanya na watu anaitwa aje? Mamilo. Akina Mamilo ndiye anafanya na wao. Mazee, si mnajua tu kawaida yetu ni kama kawaida mazee. Thank you for watching.